Wakati tunamsubiri shekhe na mahujaji wengine watarajiwa hawajafika, wanapenda kidogo tupate taarifa toka tulipofika hapa katika mji wa Makka. Leo tuna siku ya tano. Shekhe, naomba jitambulishe jina lako, kisha tueleze habari za hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu Abdurrahman Ahmed Ali, akau jina jingine naitwa Bendera. Sio Kibendera, Bendera. Assalamu alaikum. Nimefurahi sana, tumefika hapa salama. Chelewa kidogo siku ya usafiri, lakini habari yote ya umra imeenda vizuri, alhamdulillah. Tumefurahi, tumemaliza umra. Na jana tumemaliza ziara za Mina, Arafa, Muzdalifa na kuiona yale majabali, tumefurahi sana. Imekuwa ni kheri na kujua kwamba siku ya Ijumaa tukienda tunatarajia nini. Na darasa jana la Sheikh Maulid limeenda vizuri sana, tumefurahi, tumepata kurudiarudia tena nini kinahitajika katika habari ya hija ambacho ni muhimu. Kwa hiyo tujiandae, naona tujiandae kiafya vizuri, na inshallah mambo yatakuwa kheri. Tushikamane tu, mimi nachoomba tushikamane ili wote tuweze kumaliza habari ya hija. Shukran.
Katika ibada ya Umra na yale mafunzo ya Dar es Salaam katika zile wiki 6, nini kimekusaidia?
Ndio. Sasa imesaidia katika ile hasa ile mzunguko ya Safa na Marwa pale kuhesabu zile, kujua kwamba unapoanza sio ndiko unakumalizia.
Ndio, ndio.
Unapoanza unamalizia kwingine, kwa sababu ile mzunguko unaenda 1 2 3 4 5 6 7 unatoka.
Kwa maoni yako zile semina za hija kabla ya kuja huku ziendelee au tuziache? Hazina maana,
Oh, zile ni muhimu sana, ni muhimu sana, usije mkaziacha hizi.
ni muhimu sana. Aha,
Tusiziache, tuendelee. Na wengine mnaweza kuwakaribisha na wengine ambaye pia wanatarajia kwenda hija wakazihudhuria. Ni muhimu sana, zile ni muhimu.
sawa.
Yaani sasa watu wanapoenda jeshi, wanapoenda vitani, si unabidi ufanye mazoezi kabla hujaenda vitani.
Fanya maandalizi, ndio, ndio.
Sasa hii ni vita ya kiroho, kwa hiyo inabidi ujitayarishe ili uweze kukamilisha vizuri vita yako.
Ya kiroho. Sawa sawa. Basi shukrani Bwana Bendera.
Shukrani, asante.
Babu shekhe wangu, jitambulishe jina lako na wewe tueleze kidogo.
Naam. Asante sana. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninaitwa Kasim Juma Abdallah kutoka Chake Chake Pemba, na nimesafiri na shirika hili la Tauhid.
Barabara kabisa. Ndio,
Kwa kusema kweli, shirika hili la Tauhid nalipongeza sana, ingawaje sijaona mashirika mengine, siwezi kulinganisha sana, lakini hizi huduma zilizopo hapa naweza nikasema ziko katika standard ya juu kabisa, pamoja na kwamba mashirika mengine sijaona, lakini hii yetu si naweza nikasema kuna A+. Tunafahamiana eh?
sawa sawa.
Kwanza tunapoishi ni karibu sana na msikiti,
Sawa sawa.
kiasi ya kwamba hata kama ushati ya udhu wewe na unataka usalie katika karibu ya msikiti au katika maeneo ya msikiti, dakika 10 15 zinakutosha kufika msikitini kama afya yako ni nzuri, ushafahamu eh?
Msikitini na sawa sawa.
Lakini halafu vile vile kwa mara hii tumebahatika kwamba kuna kigezo kizuri sana, na kama wewe na akili zako ni nzuri na ukiangalia kuna maboya huwezi ukapotea, kwa sababu kuna ile clock tower ile.
Ndio,
Kwa hivyo unaiweka kuchoto tu kutoka msikitini ile mpaka unafika hotelini pako, na hotelini pako ukifika chini kuna bendera ya kanga.
mpaka unafika hotelini kwako. Ndio.
Kwa hivyo wewe direct moja kwa moja ukitoka kule unakuja hotelini kwako, hakuna swala la kupotea.
Sawa sawa.
Labda akili zako kidogo au pengine umri uwe mkubwa, lakini kama mtu ambaye kwamba ni mtu wa kufahamu, hakuna sababu ya kupotea. Kwa hivyo nashukuru sana shirika hili na endeleeni na juhudi zenu, na Allah Mwenyezi Mungu atawazidishia kwenda mbele.
Basi inshallah. Ndio. Amin ya rabbil alamin.
Asanteni.
Asante. Shekhe wangu hapa, jitambulishe jina lako, kisha tueleze katika siku 5 hizi ambazo tuko hapa mjini Makka unazionaje?
Na mimi naitwa Omari Jumaa Ramadhani kutoka Muheza, Tanga.
Ndio. Ndio. Simama.
Mimi naitwa Omari Jumaa Ramadhani kutoka Muheza, Tanga. Nimesafiri kwa kutumia wakala wa Tawheed Development Network.
Ndio.
Nasema hii na mwakilishi wake kule Tanga, Alhaji Suba.
Ndio.
Nilipofanya mawasiliano nikaunganishwa naye.
Ndio.
Nashukuru alhamdulillah, Mambo yalikuwa ni mazuri, na kabla ya hapa nilishatoa pongezi kwa uongozi wenu kwa kuwaona viongozi mbalimbali.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Kwanza nataka niseme mmejipanga.
ndio,
Sisi tunatakiwa tuwe na balozi wa kujitangaza kwa taratibu zenu zilivyo, hata ambao hatukupata semina, lakini jinsi mlivyojipanga, mashehe wenu pia walikuwa ni kama sisi mahujaji kwa kutuongoza.
ndio, sawa sawa, ndio, sawa sawa,
Hicho ni cha kwanza, nawapa pongezi. Shehe wangu hapa alituongoza, lakini hatima yake kutokana na vurugu za pale au wingi wa pale tuligawanyika karibu makundi matatu, lakini kila mtu akitegemea na uongozi unaotoka Tauhidi.
ndio, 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 ana mtu barabara kabisa,
Wewe ulikuwa na kundi, shehe alikuwa na kundi, na kuna ndugu yangu mwingine naye alikuwa na kundi lake.
ndio, ndio,
Hatimaye wote tukamaliza kwa kutekeleza kila kilichokuwa kimeamriwa.
sawa sawa,
La pili, nimetoa pongezi kwa utaratibu wenu mliofanya, ingawa mengi nitaufikia Allah, lakini kwa makazi mlipotutafutia hili halina mjadala.
ndio, ndio, basi inshallah, sawa sawa.
Mmejitahidi na inshallah tunaomba dua turudi tena na nyinyi, Mungu akituafikia.
Basi na sisi tunasema asanteni, yale mazuri yetu katutangazieni, mapungufu yetu basi mbaki nayo moyoni, Allah atawalipa inshallah.
Hapana, mapungufu watu
Watuambie turekebishe mapungufu mtueleze,
sio wabaki nayo, yaani kama kuna mapungufu tueleze, tusaidia ile cha mzuri mwakani.
mnatueleza ili tuboreshe. Sheikh ajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Hamisi Pazi Hamisi, natokea Boko, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Walhamdulillah, alhamdu, nimeongozana na taasisi ya Tauhid Development Network.
Tauhid
Kwa kweli shukrani kubwa sana, nashukuru tokea tulivyoanza semina pale Karimjee mpaka tumemaliza pale, mpaka safari inaanza airport, mpaka tunafika Jida. Walilahi alhamdu, kwa taasisi ya Tauhidi kiwastani imejipanga vizuri. Mapungufu yapo madogo madogo, ni binadamu kawaida, lazima apungukiwe. Hakuna asio, Mwenyezi Mungu peke yake ndio hana mapungufu, lakini binadamu lazima mapungufu yapo, na haya tutawashauri viongozi wetu, siwezi nikayatoa hapa, tutawashauri inshallah mwakani watakayekuja tu, tukibahatika kuja tena na sisi na mimi nikija tena inshallah, naamini yatakuwa yako vizuri.
barabara
Kwanza wamejipanga, Tauhidi wamejipanga sehemu nyingi sana. Kwanza tabu ya chakula hakuna muda wote, hoteli iko karibu sana, ipo karibu sana. Kama utakuwa unasikia injury kidogo, unasikia wewe unateremka gorofani, unateremka barazani, hapo hapo msikitini unaswali hapo hapo, huendi mbali. Yaani ukitoka gorofani hotelini ulipo, ukiteremka tu unakwenda barabarani, unatandika kirago, unaswali hapo hapo.
kwa imamu ya haram,
Ndio kwa ajili ni eneo lote la haram. Kwa hiyo tauhidi hapo imejipanga kwa ile, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie sana.
sawa sawa, amin ya rabbil alamin,
Jingine nadhani tena mengi wataongea wenzangu, lakini mimi kwa kiwastani niliyoyaona mengi ni mazuri, wamejitahidi sana tauhidi na inshallah mengi wajitahidi. Kuna baadhi ya mengine tutawashauri kwa falagha inshallah, billahi tawfiq.
inshallah.
Moja kwa moja kabla hajamaliza, kwa mara ya kwanza ukiwa mgeni unafika pale Masjid Haram, nini ambacho huwezi kusahau kinakupa shida sana pale?
Yeah. Kwa mara ya kwanza kwa kweli katika kuiona Kaaba ni mara yangu ya kwanza, yani nimepata changamoto kubwa sana, yani siwezi kuelezea, nimefurahi sana mpaka siwezi hata kuelezea kuiona Kaaba. Yani naiona katika picha, nimeiona pale na ule msongamano nauona katika picha, nimekuja kuuona pale. Kwa kweli ni vigumu sana kuielezea hali ilivyo na ule umati jinsi ulivyo, na kwa kweli nilikuwa nasikia watu wanakufa wanakufa, lakini kwa nilivyoona kufa ni ahadi, na mafunzo tuliyopata kufa ni ahadi, lakini kwa kweli hali ipo hivyo inshallah.
Na mafunzo tuliyoyapata. Shekhe hapa alikuwa anatoa machozi. Kuna kisa kimoja, mtu mmoja alifika hapa Alqaba, alipoiona Alqaba alisahau mpaka ile dua ya kuingilia msikitini. Alisema ile dua ya kuingilia chooni, bismillah allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi. Lakini ikashuka kwamba hapana, hii ni furaha yake, hana dhambi kwa ile furaha, kwa sababu tunaiona kwenye picha. Kwa hiyo kwa kweli mara ya kwanza unapoiona ile furaha inazidi mno. Naona Sheikh ameshafika, endelea baadaye inshallah kuhojiana. Sheikh karibu, Sheikh Maulid.